Hivi ni kipi nilichokukosea? Unanionyesha mapicha mwilini, sina nguvu zimeniisha, moyo kabisa umelowesha damu, chakula nacho kimenisha, wamejawa usaliti binadamu, huruma ungenionea angalau. Ni usaliti, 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 ni usaliti.
Zuu, najua unajiuliza sana. Umekuwa ukiniletea sana chai hii sehemu kando na sebuleni. Na najua umekuwa ukijiuliza kwa nini. Kwa sababu huwa naipenda sana hii sehemu kwa sababu ni nzuri na upepo mtulivu unaonipa fikra nzuri nzuri za maisha.
That's nice. Na umekuletea wanawake wangapi kando na mimi?
Mbona wewe ni wa kwanza.
Oh, really?
Yeah.
So, I guess I'm so special to you.
Sana.
Oh, na kwa nini?
Yeah, kwa sababu you are so smart. Wewe ni mzuri. Mjanja.
Ah, asante.
Na nakupenda sana kwa sababu sasa hivi unaenda kubadilisha maisha yangu. Yaani naenda kuitwa baba, nikimaanisha unaenda kuwa mama wa watoto wangu.
Oh. Nafurahi kusikia hivyo. Nakuahidi nitakupenda, nitakujali na nitakuheshimu kama mume wangu. Kwa sababu kando na kuwa mume wangu, bado nakuchukulia kama wewe ndo babangu tena mamangu. Yaani wewe ndo kila kitu kwangu Lofe. Nakupenda.
Sijali, nakupenda pia.
Babe, uonaje ukaamua kumpeleka Genius boarding school? Kwa sababu si mambo ni mengi. Alafu mimi huwa sisikii vizuri ile akifika nyumbani sijamtayarisha chakula.
Zuu, unajua jinsi gani nilivyomzoea kakangu Genius. Ni sawa, ila si jambo la rahisi vile. Ila acha ifike asubuhi, mimi naamini hatutapata suluhisho, hatutakosa suluhisho.
Okay babe, that's why I love you.
Okay. Good night.
Good night.
Shemeji, mimi nilikuwa na ombi moja tu yani.
Gani hilo?
Nakuomba kipindi sipo mtunzie sana kakangu. Ujue wewe kuna kitu ukijui. Kakangu anakupenda sana. Yaani muda mwingi nikiwa na yeye huwa tunakusengenya tu yani. Yeye alia na yeye tu yani. Yaani lazima aniambie kitu kukuhusu.
Kweli?
Anakupenda sana. Kwa hiyo nakuomba umtunze sana tena sana. Sije ukanionyesha mapendano kwa sababu mimi nipo nikitoka.
Shamaliza. Vipi? Najua tu mtamisiana. Muda umefika tunafaa tuende. Babe, chana harakisha nifikishe huyu nirudi kabla ya kuchelewa.
Sawa.
Sawa. Sawa babe. Sasa hivi tu.
Zu, tafadhali nakuomba usifanye hivyo. Tafadhali nakuomba. Usifanye hivyo Zu, tafadhali. Tafadhali nakuomba. Usifanye hivyo tafadhali.
Niache Dula. Nimechoka na maisha.
Hapana, nisikilize basi, usifanye hivyo. Hebu nipe kisu. Usifanye hivyo, nipe kisu. Nipe kisu tafadhali. Usifanye hivyo. Zu. Haya maamuzi unataka kuchukua sio sahihi kabisa Zu. Wewe unataka kujiua alafu mimi nitajitetea vipi? Au unataka nifungue maisha mimi Zu?
Dula. Acha Lofe apate anachokitaka.
Hapana.
Nimechoka na mateso.
Ni heri nife tu.
Hapana. Kila kitu kina mwisho Zuu. Jua hilo.
Dula. Na kama mwisho ni kifo.
Ni sawa. Kama mwisho ni kifo ni sawa, lakini sio kwa kujua sisi wenyewe.
Vitu vingine vya kujijazia. Sawa, tumekubali makosa ni yetu. Lakini mbona endelee kutudhalilisha hivi? Kwa nini sisi ndio wa kwanza kufanya makosa hapa duniani?
Tulia. Tulia basi. Sawa, tulia. Nimekuwa nikifikiria jinsi tutavyoweza kujiokoa sisi.
Vipi Dula?
Mimi nina wazo tutakavyoweza kutoka hapa ndani. Twende chumbani basi tukaongee.
Hapana Dula. Aya, tuseme tutoroka. Tufike mlangoni yote imefungwa. Tufanyaje?
Halina shida hilo. Sikiliza, mimi nina wazo. Wewe twende chumbani tukazungumze.
Umjui Lofe vizuri wewe. Yule ni mnyama. Na hapo alipo tujue kama yofikiria nini.
Mimi sitaki kujua unafikiria nini kabisa. Ninachokitaka mimi kutoka hapa ndani, na nina imani tutafaulu. Eh? Wewe twende chumbani tukazungumze. Twende basi.
Habari za saa hizi. Najua umekasirika kutokana na yale maneno tuliyoongea, ila tusahau na hayo na tugange haya. Najua haitapendeza tukiishi kwenye haya mazingira.
Nisikilize nikwambie. Ongea kilichokuleta hapa, na kama huna cha kuongea, mimi sina muda mchafu kupoteza na wewe. Waweza shika njia ukarudi.
Amina, hilo halipingwi. Mimi niko na kwangu, lazima nitarudi tu. Siko na tabia kama za mume wako.
Wasemaje wewe? Siko kwenye mudi ya kutukanana na mtu sahihi, tafadhali. Alafu kwa jambo lingine, wanisikia? Tena unisikize vizuri kwa makini. Mjadala wetu mimi na wewe usiwe mtaja bwanangu. Wanisikia vizuri wewe umbwa?
Samahani Amina, labda ni mdomo umeponyoka tu, ila nilikuwa nimekuletea hii zawadi. Chukua Amina. Nakuomba uchukue, na ukienda fungua kama itakuwa haikukuridhisha basi kuna ruhusa ya kukitupa. Mimi sitakuwepo. Nakuomba uchukue. Chukua Amina. Chukua. Amina. Samahani kama nakusumbua tena. Labda nikipatana na mume wako, yani nifanikiwe kumuona mume wako, uko na ujumbe gani naweza nikampelekea? Babe, nini mbaya? Mbona unaniangalia sana hivi?
Bei.
Naam.
Mara nyingi wanajiuliza ulinipendea nini? Na uko na uwezo wa kumiliki mabinti wazuri wazuri kwa mtaani. Yaani huwa nikifikiria nahisi kama naota.
Naam, Zuu, wewe ni msichana mrembo sana na uko na vigezo vyote vya kuwa mwanamke wangu. Mara nyingi napenda sana upole wako na utulivu.
Kweli.
Naam.
Si maumbile labda.
Anyway, nikwambie kitu kimoja. Mimi nina upendo wa dhati kwako na kuna kitu kimoja sana huwa nakipenda sana mwilini mwako.
Gani hicho?
Your birthmark. Hunipatia moyo sana kwa sababu naamini hichi ama hii ni kitu ulizaliwa nayo. Kwa hivyo ni ngumu kupotea. Na hunipa moyo, nitakupenda hadi ile siku kifo kitatutenganisha.
Kweli.
Nice. Anyway, naona sasa hivi lishe inakupenda, imeanza kukupenda Dula. Naona umeanza kunenepa. Naona mnafaana sana na Zuu.
Why are you doing all this to me? Sawa, nimekosea. But do I deserve all this?
Zuu. Yaani kwa wema wangu wote huu bado huoni. Ha? Nilikuambia nakujali sana kama mke wangu wa ndoa. Wewe ndio furaha yangu. Lakini bado huoni. Umesahau, si ndio? Aha. Nimegundua Rogers, rafiki yangu ndio furaha yako sasa. Ndio maana najitahidi nisikunyime furaha yako, lakini bado huoni, si ndio? Anyway, hapa ndani mkiwa pamoja mnafaa kuenjoy. Cause nawapatia hadi time na space.
Lofe, please. I need to get back to my wife. Nilimwacha hata bila pesa ya matumizi. Na ni wiki sasa. Umenifungia hapa ndani. I will pay you anything you want. Just please set me free.
Oh, Dula, acha nichukulie kama utani.
Hakuna cha utani, Donald. Unavyonifanyia sio sahihi. I mean my words. I will pay you anything you want.
Dula, huh? You want to get back to your wife. Na Zuu namwacha nani? Huh? Oh, nimejua sasa. Baada ya kumtumia sasa ndo nataka kuniachia mimi, si ndio? Lakini usijali, nimekuelewa. Kama ni bibi yako ndio wamtaka, nitamleta hapa. Nyumba bado kubwa sana. We can make a good family. Sina shida na pesa.
Sikiza bro. Isifikie huko basi. Usipeleke mbali.
Anyway, sasa nimekumbuka kitu sasa. Zuu na mkeo ni marafiki tena wa dhati sana. Mbona asije hapa na wakaendelea tu kuishi vizuri. We can make a good family, si ndio?
Lofe, tusifikie huko.
Oh, naona unajizima rada sasa. Umekuwa ukilala na mume wa rafiki yako bila hata uoga wowote. Dula my friend, uko na kwako. Si ungemchukua Zuu tu mkaenda fanya uchafu wenu, kisha ukamregesha. Acha tu hivyo bro. Magesti zimejaa. Ha? Mbona basi huku mchukua Zuu mkaenda fanya huo uchafu wenu kisha ukamregesha? Unaamua kulala na mke wangu juu ya kitanda changu. Ha? Huo ni uchafu bro. Dula, si ungemchukua tu Zuu ukampeleka kwako kisha ukamregesha. Shika simu hiyo. Unajizima rada.
Hello, hello.
Mambo, mbona umepotea hivyo mwenzangu?
Ni shughuli tu.
Shughuli mpaka wakosa nafasi ya kunitembelea na si kawaida yako.
Usijali. Shughuli zikiisha tu nitakuja.
Haya sawa, haina shida. Haya, lakini unavyoongea uonekana uko sawa, uko sawa, uko na tatizo.
Ah, niko sawa mimi. Niko sawa.
Hata sijamuona mume wangu wiki sahi. Simu yake haipatikani tokea juzi. Niko na stress sana mwenzako. Sijui kama umemuona mahali huko.
Hapana, sijamuona.
Okay, sawa, niko na umbea nataka kukupa. Wacha nimalize kazi alafu nije nikutembelee.
Mniangalie pia mimi.
Huwezi kuja leo, huwezi.
Ah, kwa nini sasa?
Nimeondoka.
Oh, sawa. Basi si ni naweza kukueleza kwa simu.
Haina shida, niambie tu.
Shemeji yuko sawa kweli?
Yuko sawa.
Juzi alikuja nyumbani kwangu kumuulizia rafiki yake Dula, lakini hakumpata. Akaniambia nimpigie simu. Baada ya kuongea na simu, akaanza kunitongoza eti anataka nimkubalie. Alinishangaza sana shemeji, japo najua vizuri mimi ni mke wa rafiki yake na tena pia rafiki yako. Mbona wanaume wako hivyo? Lakini mimi siwezi msaliti mume wangu, maana nampenda sana. Na wala siwezi kutakia mabaya. Wewe ni rafiki yangu wa karibu sana, ningependa na singependa kukosea. Kwa hivyo mwambie mume wako tu awe na adabu tafadhali.
Sawa, nimesikia. Nitajaribu kuongea naye.
Ah, sawa, kwa heri.
Sawa. Oh. Kumbe ulitoka ukaenda mjongoza Amina, si ndio?
Sasa pressure ni ya nini Zu?
Huna hata haya.
Bora tufikie huko lakini Raufe. Umesahau kama Amina ni mke wangu lakini.
Unajua hata mnanishangaza mnachokiongea. Eh? Amina ni mke wako. Na Zu alikuwa mke wa nani? Alafu unaongea Zu panganga nyingi. Eh? Wewe unafikiri ulichonifanyia ni haki kabisa? Ha? Alafu sijui natoa wapi energy za kuniambia sijui nini nini. Alafu nakushangaa Amina rafiki yako wa dhati. Si ungemwambia tu ukweli kuwa uliamua kulala na mume wake. Mbona sasa unajitia wewe muongo? Ungemwambia tu ukweli kuwa ulilala na mume wake. Alafu sikizeni niwaambie kitu kimoja. Amina lazima atakuja kwenye hii nyumba tuishi naye. Mmenifahamu? Nadhani mmenielewa vizuri. Sasa sikilizeni. Sasa hivi nataka muingie kwa quarter final. Rudini chumbani. Mkaendelee na mechi. Hii ni dabi ya leo nadhani. Ama ni El Clasico. Huwa siongee vitu mara mbili. Piteni. Zuna nifahamu vizuri. Pita muende kwa room. Pita uende kwa room. Oya Dula, huwa siongei mara mbili na unanifahamu vizuri. Sisi huwa hatuchekeshi bro. Sijawahi chekesha na unanifahamu vizuri. Sije ukajutia unayempenda akawa anakusaliti.
Sawa basi acha mimi ni waiwai, sawa?
Ah, sawa, wewe wahi, lakini usichelewe kurudi. Ukitoka kazini, njoo nyumbani direct. Na surprise yako nimekuandalia. Nakusubiri wewe tu ndani.
Wewe wacha. Utaniua mwanamke.
Usijali.
Ah, sawa basi.
Usikawahi kurudi.
Sitaona na mama.
Okay, poa, bye.
Ah, poa. Ah, poa.
Dula, mume wangu, umekuja tu saa hii na unatoka. Kumbuka mimi ni mwanamke, nahitaji muda wako.
Sawa mpenzi wangu, lakini nimepigiwa simu ya ghafla sasa hivi, yani dharura, inabidi nitoke, lakini narudi sasa hivi.
Sawa, mimi sikatai kwa hilo, lakini kumbuka wewe ndio furaha yangu Dula. Mimi pia nami nahitaji kusikia vizuri tu kama mwanamke.
Nalijua hilo mke wangu.
Sasa kama walijua hizi nguo nimevalia nani? Boda boda.
Una maana gani kusema hivyo?
Dula, nimemisi.
Sasa kumbe tatizo dogo hilo. Sawa, sikiliza. Wacha mimi niende. Alafu narudi sasa hivi. Tutaja kulishughulikia hilo.
Haya sawa, wewe nenda wahi, mimi nakusubiri.
Ah, sawa.
Sawa.
Nakupenda.
Nakupenda pia, bye.
Wanaivuta taswira hivi ni kipindi cha kukosea, unanionyesha mapicha mwilini, sina nguvu zimeniisha, moyo kabisa umelowesha damu, chakula nacho kimenisha, wamejawa usaliti binadamu, huruma ungenionea angalau. Ni usaliti, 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 ni usaliti,
Siwezi kuruhusu Lofi amlete mke wangu hapa.
Utafanya nini?
I have to do something. Lazima nifanye kitu.
Mimi nimechoka na hizi drama. Ni heri tu Lofi afanye anachokitaka aridhike.
Hapana. Mimi siwezi kubali Lofi anaharibu ndoa yangu kwa upuzi kama huu.
Upuzi. Sasa ndio unajua kama ni upuzi. Naona sawa mthamini mke wako, si ndio?
Yule ni mke wangu wa ndoa wewe.
Oh. Mimi nilikuwa hawara wako, si ndio?
Kwani kulikuwa na jingine?
Sikiza nikwambie kwa makini. Tit for tat is a fair game. Katika hii hali yenye tuko, sitaki kusikia habari za mke wako, umesikia? Na acha nikwambie. If I lose Lofe, you lose Amina. Lofe ndio nimempoteza. Alafu hata uanzaje stori za mke wako hapa?
Wamaanisha nini?
Namaanisha mambo ni mawili. Kama ni kufa, tutakufa pamoja. Na kama ni kuenda, tuenda pamoja.
Una wazimu wewe. Tena una wazimu sana yani. Mimi siwezi mwacha mke wangu bwana.
Na kama utamwacha atakuacha. Kwa sababu yabidi uzoe na mapema. Lofe akiongea lake lazima atafanya tu.
Wanaivuta taswira hivi ni kipindi cha kukosea, unanionyesha mapicha mwilini, sina nguvu zimeniisha, moyo kabisa umelowesha.